Karibuni tena tutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema tuwe tunasali sala za shukrani, kwani zina nguvu sana. Katika sala zenye nguvu kubwa, sala ya shukrani inaongoza. Mungu mwenyewe anasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Na hii tunaipata katika Zaburi ya 50 mstari wa 23. Takriban nusu ya maombi ya Yesu ya hadharani katika Injili zote nne ni sala za kushukuru kwa ajili ya chakula, au tunaweza kusema mapaji. Yesu alimshukuru Mungu kwa mikate mitano na samaki wawili, huku akiwalisha wale 5,000. Yohana sura ya 6 mstari wa 11. Kumbe tunapaswa kushukuru kwa kila kitu, kwani tunaposhukuru kwa jambo dogo ndipo tunapofanikiwa katika mengi na makubwa. Yesu alishukuru kwa mikate mitano na samaki wawili. Hakunung'unika kwamba tuna samaki wachache au mikate michache, lakini alishukuru na kuwalisha watu 5,000 na mabaki yakabaki ya kutosha. Yesu alisali sala ya kushukuru pale alipomega mkate katika ile karamu ya mwisho, na hiyo tunaiona katika Luka sura ya 22 mstari wa 19. Vilevile alisali sala ya kushukuru alipotwaa kikombe cha divai, kama tunavyoweza kusoma katika Luka 22 mstari wa 17 mpaka ule wa 18. Yesu alisali sala ya kushukuru pale alipowatokea wanafunzi wake wakivua na kuwalisha kwa samaki. Wakati wowote Yesu alipogusa chakula katika Biblia, alitoa shukrani ili kutufundisha kutambua kuwa Bwana ndiye mpaji wetu mkuu. Je, Bwana amekujalia nini leo? Lolote unalolipokea kutoka kwa ndugu, jamaa, marafiki na mtu yeyote yule au katika mazingira yeyote, mshukuru Mungu. Hata kile kidogo unachokipata, mshukuru kwa bidii, tena pasipo manung'uniko mabaya, mfano eti huyo Mungu aliyekupa wewe ndiye alininyima mimi. Yesu alipoambiwa kuwa kulikuwa na samaki wawili na mikate mitano, hakulalamika atawalishaje watu 5,000. Alimshukuru Mungu na maombi yale ya shukrani yalizalisha samaki wengi na mikate ya kutosha kuwalisha watu wote na kubaki. Pia Yesu alishukuru hata kabla ya kutenda au kupokea. Kwa mfano, alishukuru kabla ya kumfufua Lazaro, ambayo tunaiona katika Yohana sura ya 11 mstari wa 41. Alishukuru pia kwa matendo makuu ya Mungu, Mathayo sura ya 11 mstari wa 25. Kumbe badala ya maombi ya nipe nipe, maombi ya shukrani ndiyo mazuri, kwani yanatupa baraka zaidi. Tena tushukuru kwa kila jambo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Tumsifu Yesu Kristo.